Lemele ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kilimahewa. Kulikuwa muda wa saa 9 alasiri, tukasikia kuna mtu amefariki, twende tukamuone. Kuja hapa tunamkuta huyu ndugu anaitwa Mwinyi, na sio mkazi wa hapa Kilimahewa, ila kwa sababu michezo yake ni huku ndio maana tumemfahamu.
Asante. Mimi ndugu yangu, mimi naitwa Nsajigwa Lisa Mwakiluma, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa, kata ya Mafisa. Nimepigiwa simu na mjumbe wangu kwamba kuna tukio la kijana amekutwa amekufa maeneo haya. Nikakimbia kuja kushuhudia, lakini kwa ujumla huyu kijana na mimi nimemtambua. Sisi tunamfahamu kwa jina maarufu anaitwa Mwinyi au wanamuita Mwinyi Mpeko, lakini kijana ambaye sio mkazi wa eneo letu, japokuwa kwenye mtaa wetu wa Kilimahewa kuna familia ambayo alijenga uhusiano nayo, maana amezaa na mtoto, kwa hiyo ni mtu wa kuingia na kutoka, lakini kwao ni Msamvu B. Lakini kwa shughuli zake tunamjua sisi siku zote, katika vitu ambavyo jeshi la polisi wanapata shida sana navyo ni juu ya vijana wa shusha shusha. Huyu ni kijana maarufu katika kundi la vijana shusha shusha. Kuna timu yao wako watu kama watu watatu, lakini huyu alikuwa ni mmoja wapo ambao ni tishio mno. Lakini nadhani wakati umefika sasa, muda wake umetimia. Asante sana.
Naam, kwa majina naitwa Sefu Zahoro Chomoka, ni diwani wa kata ya Mkundi. Leo tumekuja maeneo haya hapa, tumepata taarifa kwamba kuna mwananchi amefariki hapa. Tumekuja kwa tumekuta maiti ya mtu ambaye amefariki. Wananchi wa maeneo haya wanasema wanamfahamu, anajulikana kwa jina la Mwinyi na ni kijana maarufu katika shughuli za shusha shusha. Kwa hiyo huyu bwana alikamatwa na kuuawa na amekuja kutupwa maeneo haya. Mwili wake unaonekana umepasuka maeneo ya shingoni, umekatwa maeneo ya shingoni. Kwa hiyo tunahisi labda amechomwa na kitu kizito chenye ncha kali maeneo ya shingoni na hatimaye amepoteza maisha. Kwa hiyo tumetoa taarifa kwa polisi, polisi wamekuja washachukua mwili, wameondoka nao kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mimi kama diwani wa kata hii ya Mkundi natoa rai kwa vijana watafute kazi halali za kufanya. Kazi za haramu mwisho wake ni mauti.